Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu ukimpa nafasi kwenye moyo wako, kuna watu watakushangaa, watu watakukimbia. Bwana asifiwe.
Amen.
Tafsiri yake ni nini sasa? Maana yake kumbe Roho Mtakatifu usipomruhusu ndani yako na Yesu hayupo ndani yako. Sijui ni mimi nimesema hivi au Biblia ndio inasema. Yesu anasema, Baba, siwaombi hawa watoe ulimwenguni, ila naomba wawe na nini? Na umoja. Maana Roho Mtakatifu hatendi peke yake, yuko Baba, yuko Yesu na yeye mwenyewe. Kwa kama yeye hayupo ndani yako, maana na Baba hayupo. Maana ukimkataa Roho Mtakatifu umemkataa Baba, umemkataa Yesu. Kanisa, haleluya.
Amen.
Naelewa kabisa. Ukimkataa Roho Mtakatifu maana yake umekataa wote. Utabaki Mkristo wa kuja kanisani kutoa sadaka, na ukitoa sadaka sisi tunazitumia kwenye mambo ya kanisa. Hatuachagi, tunajenga majengo, tutahubiri. Lakini sahau kuwa na maisha mazuri na Mungu. Nisomee 26 na 27.
Mstari 26 Biblia inasema, lakini huyo msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Ndio. Ndio. Umeona? Atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.